Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Shalom, shalom. Jina langu ninaitwa Pastor JR. Kachira, na leo tena kwa neema Mungu nimewiwa nikushirikishe ujumbe mfupi wa Mungu katika somo ambalo nimeliita Tamu na Chungu ya Tamaa. Tamu na chungu ya tamaa. Tusome Biblia kidogo katika ile Warumi sura ile ya 7 mstari wa 15. Warumi sura ile ya 7 mstari wa 15 inasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Andiko hili linatuonyesha wazi kwamba kumbe upo uwezekano wa mtu kujikuta anatenda kitu asichokipenda na kile anachokipenda hakitendi. Lakini cha kujiuliza ni nini? Ni kitu gani kinachosababisha mwanadamu ajikute anatenda asichokipenda na kile anachokipenda hakitendi? Ndio sababu ya somo langu siku ya leo linaloitwa Tamu na Chungu ya Tamaa. Tusome vizuri hii Warumi sura ya 7 ambayo ndio tumepata huo mstari wa kutuongoza ule wa 15. Tusome vizuri ili kusudi tuweze kupata picha kile ambacho ninataka nikizungumzie. Hii Warumi sura ya 7 imeandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo mtakatifu pale alipogundua ya kwamba upo mgogoro usiomalizika ambao huwa unafanyika ndani ya mwili wa mwanadamu kushindana naye, na mazungumzo yale yanatuhusu hata sisi siku hii ya leo. Na ule mgogoro baadaye aliupatia ufumbuzi, na ninaamini leo Mungu anatusaidia wote ambao kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tumejikuta tunakuwa tunatenda tusiyoyapenda. Tusome Warumi sura ile ya 7, tusome kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 25, nifuatishe na mimi tutausoma tu vizuri. Nasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu, na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha! Bali dhambi ionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu, Ninayatenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu masikini mimi! Ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Tusome pia ile Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 14 mpaka mstari wa 16, lakini nimelenga sana ule mstari wa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Na ukisoma ule mstari wa 13 una maneno haya: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Unaposoma maandiko kama haya unapata picha ya mambo mengi sana. Lakini mimi cha leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo tamaa inaweza kuwa tamu ama inaweza ikawa chungu. Biblia inasema Paulo aligundua ya kwamba anajikuta anatenda asichokipenda kwa sababu ya dhambi ndani yake. Lakini ukiongezea na hii Petro inaonyesha wazi ile dhambi ni matokeo. Anasema kwamba mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe na baadaye anatenda dhambi. Kwa hivyo ndani ya mwili yetu kuna huo mtafaruku na mgongano wa tamaa unaosababisha mwanadamu kutenda dhambi. Swali moja muhimu ambalo lingeweza kutusaidia kulielewa, ili mwanadamu aanguke katika dhambi, kinachoanza kwake ni shetani ama ni tamaa? Mtu mmoja alishawahi kuniuliza swali kama hilo, na mimi nikamuuliza swali, ikiwa kama unafikiri ni shetani, kwanza ndiyo anayeanza. Shetani mwenyewe kabla kuwa shetani alishawishiwa na nani mpaka akawa shetani? Biblia inatuonyesha wazi, kabla ya shetani kuwa shetani alikuwa ni malaika, na alikuwa ni malaika mkubwa kwa ngazi ya kerubi, ambaye Biblia inasema Mungu alimuumba akiwa ni kiongozi wa sifa mbinguni. Na Biblia inasema kilichosababisha shetani ajikute anakuwa shetani ilikuwa ni tamaa. Biblia inasema alitamani awe sawa na Mungu. Kile kitendo cha kutamani kuwa sawa na Mungu ndio kilichomsababisha shetani ajikute anatupwa mbali na Mungu. Kwa haikuanza shetani, ilianza kuanza tamaa. Utaniambia mchungaji, hebu dadafua zaidi hapo. Tafanya kwa ajili yetu sote. Hata kabla ya shetani kuweka katika bustani ya Edeni, hata kabla ya mwanadamu kuweka katika bustani ya Edeni, tamaa iliumbwa kwanza. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 inasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Anasemaje? Akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika. Hiyo ni sura ya pili. Shetani anakuja kumrubuni mwanadamu sura ya tatu. Angalia ule sura ya 3 mstari wa 6 unavyosema. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Kwa hiyo unagundua kwamba tamaa ilikuwepo kwanza, na shetani akatumia mbinu ya tamaa ili kusudi kumrubuni mwanadamu, kwa sababu hata yeye mwenyewe kilichomsababisha kuwa shetani ilikuwa ni tamaa. Lakini Mungu hakuiumba tamaa kwa mwanadamu ili imletee matatizo. Na ndio maana kuna uzuri wa tamaa, lakini pia kuna ubaya wa tamaa. Sababu Biblia yenyewe inasema wazi. Kwa mfano, tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mwanaume. Kwa hivyo Mungu ameweka tamaa ambayo kwa mwanadamu ni nzuri. Nitaelezea vizuri sana, halafu tutakwenda sawa. Lakini kwa sababu haikuwa na balance, ndio sababu ikasababisha matatizo ambao Mungu ilibidi na yeye aweke utaratibu wa jinsi ya kuicontrol tamaa kwa mwanadamu. Ukisoma hata ile Mwanzo 39 ule mstari wa 7, Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu akamwambia, lala nami. Unaona hayo maneno? Pamoja na kwamba tayari Mungu alikuwa ameshahukumu wanadamu kwa sababu ya kutenda dhambi kutokana na tamaa, lakini bado tamaa iliendelea. Hapa ni mke wa waziri mkuu Potifa akamtamani Yusufu ambaye ni houseboy wake, akataka kulala naye. Ina maana ni tamaa iliendelea bado kufanya kazi katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu iliumbwa hata kabla shetani mwenyewe hajaanza kuitumia kuwarubuni wanadamu. Ndipo baada ya Mungu kuona tamaa ikiendelea kusumbua, akaamua kutoka na sheria, ambayo hiyo sheria sasa ndio ilikuja kuleta dhambi kama tulivyosoma ile Warumi sura ya 7, ile sura ya 20 mstari wa 17 wa Kutoka. Biblia inasema Mungu akasema, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chote alichonacho jirani yako. Unagundua Mungu hapa hajasema usiwe na tamaa, kwa sababu anajua tamaa aliumba na ni nzuri ikiwa itafanya kazi vile inavyotakiwa Mungu alivyoitaka. Lakini alisema usitamani kwa ujumla wake vitu ambavyo sio vya kwako. Ingekuwa ni rahisi Mungu kuiondoa moja kwa moja chemichemi au mbegu ya tamaa ndani yetu bila kusubiri kutuambia tusitamani vitu vya watu. Lakini alijua tamaa ipo na inaweza ikamsaidia mwanadamu, ndio akaiwekea tu balance ili kusudi isije ikamtafutia matatizo mengi sana. Na ndio maana pale Biblia inasema, Petro anasema tunajaribiwa kwa tamaa zetu wenyewe. Na naamini leo Mungu atakwenda kusababisha ushindi mkubwa katika maisha ya Wakristo wengi, kwa sababu watu wengi tumejikuta tunafanya tusiyopenda. Watu wengi wanakwenda makanisani lakini bado ni walevi, na ukimuuliza ulevi unaupenda ama haupendi, anakwambia hapana, haupendi, lakini anashindwa kuacha kwa sababu anasema kwamba tayari nimeshaanza. Kadhalika nao hata dhambi ya uzinzi, tutatolea mfano sana dhambi ya uzinzi. Watu wengi wanaingia kanisani na wanapenda kwa dhati ndani ya mioyo yao kuendelea kumtumikia Mungu, including watumishi wa Mungu, pamoja na watumishi wa Mungu. Tunapenda kuendelea kumtumikia Mungu, lakini baadaye tunajikuta kwa namna moja ama nyingine tumerudi nyuma. Lakini sikia nikwambie, tatizo huwa halianzagi na shetani. Tatizo huwa linaanzaga na tamaa zilizoko ndani ya miili yetu. Na hizo tamaa zikiibuka zinasababisha dhambi, na dhambi inakuja baadaye inazaa mauti. Lakini leo Mungu atasababisha kuanzia sasa uweze kuishinda na tuweze kuishinda, maana ushindi tayari Mungu ameshatupatia. Haleluya. Mungu akubariki sana pale ambapo utakwenda kuishinda hii tamaa. Kwa nini tunasema tamaa ni nzuri? Kiukweli iko hivi. Mwanadamu yeyote anapokuwa anazaliwa, nitolee mfano wa dhambi ya uzinzi ambao very classic kwa sababu imezungumzwa sana hata katika Biblia.
Na sehemu moja kwenye Biblia imesema kwamba atendaye dhambi ya uzinzi ni mpumbavu, maana anafanya jambo ambalo linamuua yeye mwenyewe. Na Biblia imesema kwa nini linakuwa ni kwa sababu yeye anafanya dhambi ya uzinzi haifanyi nje, lakini katika ndani ya mwili wake. Na Biblia inasema wazi anaungana na kahaba anakuwa kahaba. Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu anaichukia hii dhambi ya uzinzi. Si peke yake lakini zote. Nitatolea mfano hii hapo. Tamaa kwa mwanadamu ipo kwa asili kwa makusudi mazuri. Kila mtu anapokuwa katika kukua kwake huwa kuna vitu ambavyo huwa anatamani awe navyo na avipate kwa hali tu ya kawaida. Na ni pamoja, kwa mfano, mwanaume pia anapokuwa huwa kuna namna ambavyo huwa anatamani aina ya mke aje aweze kumwoa. Na inawezekana mambo mengi sana, ama ni kwa muonekano wake, ama anatamani akili yake, anaweza katamani umbile lake, na ile tamaa ndio inamsababisha baadaye aweze kufanya kuoa. Lakini pia tamaa ile ile ndio inasababisha hata wakiwa katika ndoa waweze kusababisha kuzaa, kwa sababu ukitamani ndio utatenda, halafu ndio utazaa, na ukizaa unakuwa umetekeleza jambo la Mungu la kwenda kujaza dunia, na ni mapenzi ya Mungu. Kwa ina uzuri wake. Lakini shida inakuja hapa, wakati tunatamani muonekano wa mtu, umbile la mtu, hata tunapokuja kuwa ndani ya ndoa tukiwa tumempata yule ambaye ana sifa zile ambazo tulikuwa tunazihitaji, tunatamani awe nazo, hakuna namna ambavyo huyu tunakuwa naye katika ndoa anakuwa amezimaliza zile sifa zote na kwamba mwingine hayupo. Yaani kama mimi mwanaume nimetamani kwa mwanamke, yule mwanamke nikampenda, halafu nikamuoa, nikaishi naye, kile nilichokitamani kwa yule mwanamke, kama ni kitu cha maumbile kwa mfano, labda natamani kuoa mwanamke mweusi, haita tafsiri ya kwamba hakuna tena mwanamke mweusi duniani nitakayekutana naye. Na kama umbile lile la kuwa mweusi ndio lililonisababisha mimi kumtamani na kumuoa huyu niliye naye, kuna uwezekano pia tamaa ndani yangu ikaibua kumtamani na yule mwingine ambaye sio mke wangu. Na hapo ndipo ambapo sasa Mungu anataka kuidhibiti tamaa kwa mwanadamu. Hapo ndipo Mungu anataka kuidhibiti tamaa kwa mwanadamu. Sasa ukisoma ile Petro tumeyosoma sura ya kwanza mstari wa 14, anasema hivi: kila mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa halafu na kudanganywa. Nataka nielezee kidogo pale. Kwa mfano huo niliotoa. Baada sasa ya mimi kumuona yule ambaye si mke wangu ana sifa kama za mke wangu, ile tamaa iliyoko ndani yangu inaweza ikamtazama na kuanza kumtamani, kwa sababu kuna tamaa ndani yangu yenye sifa kama alionayo huyu mtu ambaye ninamtazama. Ile tamaa inavyoibuka ndani yangu ndio inasababisha nikimwangalia yule mtu nimtamani. Nasema nimetamani, nasema nimemtamani. Ni ile tamaa imeibuka ndani yangu. Sasa baada ile tamaa kuibuka ndani yangu, kinachofuata amesema baadaye mtu huvutwa. Wameita kuvutwa, lakini kwa maana ya kawaida ndio ile mtu unasema nimevutiwa. Unaanza kuvutiwa. Unaanza kuvutiwa na yule unayemtazama, unaanza kuvutiwa naye, unavutiwa. Na katika ulimwengu wa roho sasa, kwa sababu unaanza kuvutiwa, roho yako na roho ya yule unayemtazama vinaanza kufanya mawasiliano. Vinapowasiliana, yule mtu na yeye anaanza kuvutiwa na wewe, na hatimaye ndipo mtu anaanza kujikuta anawaza, kumbe inawezekana mke wangu alikuwa ni huyu au mume wangu alikuwa ni huyu, sio huyu niliyemuoa. Mbona tuna endana, mioyo yetu inaendana.
Sikia nikwambie mpendwa, si kwa sababu inaendana, lakini ni kule kuvutiwa kunasababisha na yeye pia avutiwe, manake roho zimewasiliana. Na baada ya hapo sasa akasema kinachofuata ni mtu anadanganywa. Kinachofuata sasa ni kudanganywa. Ndipo hapo sasa shetani na mashetani yake yanaanza sasa kuwadanganya. Yes, you can do that. Yes, unaweza kumfuata. Yes, unaweza kumwambia. Na ndipo ambapo kwa sababu tayari mmeshavutiana, unaweza kujikuta ukimwambia mnadanganyana na hatimaye mnaanguka. Lakini kwanza kilichoanza ni kwenye tamaa. Na ndio maana Biblia ikaamua kusema njia ya kutokea pale. Njia ya kutokea pale. Ukisoma ile Warumi sura ya 6 mstari wa 23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Na ukisoma ile Wagalatia sura ile ya 5 ule mstari wa 16 inasema hivi, jinsi ya kutoka hapo, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani siku zote ukishindana na Roho. Anasema hapa, enendeni katika Roho, hamtazitimiza tamaa za mwili. Hajasema hamtazizuia tamaa za mwili, hamtazitimiza, kwa sababu amesema hivi, mwili siku zote unatamani, ila unashindana na Roho, kwa sababu Roho na yenyewe pia kuna vitu inavyovitamani, inatamani uzima ule tumesoma pale juu. Hora bashatara makama. Sikia nikwambie, Roho wa Mungu ananizungumzia. Kuna mtu sahihi ambaye ananifuatilia ya kwamba amejikuta amerudi nyuma, ameanguka na anafikiri atafanyeje. Anaona kama ameharibika kabisa. Biblia inasema kwamba usiogope, maana kilichotokea ni kwamba mwili wako ulizidi nguvu roho yako, lakini leo Mungu anataka kurudisha roho yako iweze kuwa zaidi ya nguvu ya mwili, kwa sababu tamaa ya roho itakuwa kubwa kuliko ile tamaa ya mwili. Na nitaenda kuomba kwa ajili yako na Mungu atakusaidia sana. Manake ili kusudi niweze kuishinda tamaa ya mwili, ni mimi niendelee kukaa katika roho. Niendelee kukaa katika roho. Nikikaa katika roho, nitaanza kugundua zile hatua za kwenda kuanguka. Nikianza kutamani, roho itaniambia, unaona, unaanza kutamani, piga breki. Na piga breki. Nikishinda hatua hiyo, nikajikuta naanza kuvutiwa na mtu, roho itaniambia tena, unaanza kuvutiwa, unaanza kuvutiwa, tapiga breki. Nikishindwa mpaka hapo, taanza kudanganya. Roho ataniambia unadanganyika. Ndipo ambapo atanipeleka jinsi ya kuenenda katika roho. Na Biblia inasema ili kusudi uenende katika roho, lazima umshirikishe Roho Mtakatifu katika mambo yako. Utaenda kuangalia video yangu inayosema jinsi ya kuwa kiroho. Ile video itakusaidia sana. Hatimaye ukishakuwa katika roho, kwa namna ya kusoma neno na kwa namna ya maombi, utajikuta unaanza kurudi. Biblia inasema wazi katika ile Zekaria sura ile ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 ya kwamba kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyeichagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Biblia inasema kwamba Yoshua alikuwa ni kuhani mkuu, lakini alikuwa amevaa nguo chafu sana, maana yake alikuwa ametenda dhambi sana, na ndio sababu malaika akaja mbele yake. Lakini alikuja mbele yake kwa sababu gani? Ya kumsaidia, maana alishaona shetani amekaa upande wa mkono wa kuume wa Yoshua ili kushindana naye. Sikia nikwambie, ukishatenda dhambi ukavaa nguo chafu, shetani huwa anakuja kushindana na wewe. Kushindana na wewe kwa sababu gani? Ili kusudi usitoke tena kwenye hiyo dhambi. Na ndio utamkuta mtu ambaye ameokoka akianza kutenda dhambi anakwambia kwa kweli jambo hili limenishinda kuweza kutoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anakaa upande wako shetani ili ashindane na wewe usiweze kutoka. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yoshua kuhani mkuu aliendelea kukaza, akikaza kumtumikia Mungu. Naam, ndio maana siku ya leo natamani nikusemesha kwamba ukiendelea kukaza na kusema Mungu, mimi Natamani kuendelea kukutumikia. Roho Mtakatifu atatuma malaika wake aweze kukutoa na kukuondoa hapo, ukisema kwamba hata kama nimekwisha kutenda dhambi kwa sababu ya tamaa, lakini Mungu bado ananipenda. Ukaendelea kukaza, ukasema kwamba pamoja na kwamba nimeanguka, ndasimama tena. Yoshua akasema kwamba je, mchague leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Ukiamua leo hii kuendelea kumtumikia Mungu kwa sababu umeanguka, usikimbie nyuma, bali ukamkimbilia Mungu. Mungu aliye hai ananiambia kwamba atakutumia malaika ili ampinge shetani ambaye anazidi kukandamiza kubaki katika hiyo dhambi, na ile tamaa katika mwili wako itakatiliwa mbali, na hatimaye Roho wa Mungu ataingia na kufanya kazi ndani yako, na kufanya kazi ndani yako, na kufanya kazi ndani yako. Kuna uchungu wa kutamani, lakini Mungu aleo kwa ajili ya uzuri wake. Lakini leo Mungu anasema niombe na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamejikuta wamerudi nyuma na wanatamani kurudi kwa Mungu. Sasa nitaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mungu, rehema zako na neema yako ikapate kuwa juu yetu sote, kwa sababu tunajua kwamba kila mtu ametenda dhambi na akapungukiwa na utukufu. Ninakemea kila roho inayoshindana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila roho inayoshindana na kwa habari ya dhambi. Yule malaika akatokea kwa mkuhani mkuu Yoshua, akamwambia shetani, Bwana na akukemee. Na Bwana akamkemea Ibilisi, akakimbia, akamwacha kuhani akiendelea na kazi. Leo ninaagiza katika jina la Bwana wa majeshi, Bwana amkemee shetani anashindana na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na nakuombea nikisihi katika Bwana akurudishie Roho wake Mtakatifu na furaha yake akurudishie, ili usimame tena. Kunguta mavumbi, mwanadamu, inuka tena, songa mbele. Mungu anatamani akutumie. Rudi tena na Mungu atakutetea, atakupigania sana, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana, na kama haujawahi kuokoka, nataka niombe na wewe ili kusudi upate kuokoka. Fuatisha maneno yangu haya. Sema, E Yesu, unisamehe dhambi, unifutie makosa yangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, naomba ufute katika kitabu cha hukumu. Tangu leo ninakiri wewe ni Bwana wangu na kwamba Mungu alikufufua katika wafu, nami natangaza ya kwamba nimeokoka. Mungu akubariki sana. Ikiwa kama umefuatisha maneno hayo, tayari umeokoka na umesimama tena. Bwana akutendee mema unapoendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen.